Naitwa Ibrahimu Stefano John, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Kata ya Ananasif. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya michezo, na michezo huleta furaha na amani na upendo. Kwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Kata ya Ananasif nikishirikiana na wenzangu wajumbe wa baraza pamoja na kamati ya utekelezaji, tuliona tuandae bonanza la mchezo wa mpira wa miguu ambao limefanyika siku ya leo, lakini pia tukasema tusiandae bonanza la mpira wa miguu tu, tuandae na jogging club. Kwa siku ya asubuhi ya leo kuanzia saa 12:30 tulikuwa na jogging club ambao tulikuwa tunatembea katika mitaa yetu ya kata yetu ya Ananasif. Ni muhimu kama sisi viongozi ambao wa Chama cha Mapinduzi tukasisitiza michezo kuendelea kuhamasisha michezo. Na hii yote ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kufanya michezo, kulinda afya zetu, tusonge mbele na taifa letu. Kwa hiyo tuliona tuandae bonanza ambayo inashirikisha timu 4. Timu hizo itakuwa ni Makumbusho, Mwananyamala, Kinondoni pamoja na Ananasif. Lakini bonanza hili litakuwa na zawadi. Mshindi wa kwanza atakayeshinda atapata zawadi seti moja, mshindi wa pili atapata mpira mmoja. Lengo la bonanza hili kubwa zaidi kutengeneza umoja na upendo na mshikamano kuhusu viongozi pamoja na vijana wetu, wananchi wetu, kujenga umoja wetu, taifa letu liendelee kwenda mbele. Niseme kwamba kitu kimoja, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Ananasif anajitahidi sana kufanya michezo. Hapa tulipo kwenye uwanja huu kuna ligi ya Nyamwija Super Cup ambayo inaendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahamasisha sana michezo, lakini pia nipende sisi kwa sababu vijana wake na tukishirikiana na yeye tuendelee kuimarisha michezo, na michezo huleta furaha na amani kama nilivyosema. Kwa hiyo naamini kwa hiki ambacho tunachokifanya sasa hivi, Mheshimiwa diwani pia anaunga mkono juhudi zetu. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa diwani aendelee hivyo hivyo na sisi vijana wake tupo pamoja na yeye.
Kwa majina naitwa Farida Ibuni, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Kinondoni. Kwanza nimepokea kwa furaha sana mwaliko huu kwa sababu ni mwaliko ambao unatufanya tukutane, tujuane. Ningependa hii isiishie hapa, tuende na kata nyingine na kata nyingine. Kikubwa tuwe pamoja, tupendane, tunatengeneza upendo, urafiki, amani na kujuana katika kata zote ambazo zitashiriki. Na mimi ningependa hili liwe endelevu, lisiishie hapa. Yaani diwani wetu ni diwani ambaye yuko active. Muda wowote utakapompelekea jambo kama hili huwa hana, kwanza anapenda michezo, ni mwana michezo. Kwa hiyo katika kata yetu kuna jogging nyingi na yeye anasapoti na vitu kama hivi anapenda kusapoti. Kwa hiyo nachopenda kumshauri zaidi diwani wetu aendelee kusapoti hizo jogging kwa sababu ni vitu ambavyo sasa hivi vijana wanapenda, na sio vijana, marika tofauti wanapenda jogging, na ni kitu ambacho nakiona kinawakusanya watu wengi, kinawapa kama furaha, inajenga afya kwa sababu michezo ni afya. Kwa hiyo namshauri diwani na sisi kama vijana tuko nyuma yake kusapoti hilo.
Kwa majina naitwa Aziz Songoro Mnyonge, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana wilaya Kinondoni. Nimepokea kwa uzuri zaidi nilivyoalikwa katika hili tamasha la vijana kata ya Ananasifu. Nitoe rai kwa vijana wenzangu wilaya yote ya Kinondoni ambayo inajumuisha kata 20, tuige mfano mzuri wa kata ya Ananasifu. Sisi kama Mwananyamala tumejipanga vizuri tukishirikiana na diwani wetu ambaye ni mstahiki meya manispaa Kinondoni, ambaye amekuwa akihamasisha vijana tufanye mazoezi, tujumuike kwa pamoja. Unajua mazoezi ni afya, mazoezi ni afya. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani ametuhamasisha sana tufanye mazoezi kwa pamoja ili tuweze kumuunga Mheshimiwa Rais mkono.
Kwa majina naitwa Mariamu Yohana Martin Moto, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Makumbusho. Kwa furaha nilipokea mwaliko huu wa kata ya Ananasifu kwa sababu kwanza tunajenga umoja, ili bonanza linajenga umoja wetu sote sisi kama vijana. Pia kucheza michezo inatujengea upendo. Nilikuwa nampongeza mwenyekiti wa Ananasifu kwa kuandaa kitu kama hili, kwa sababu tuliandaa mabonanza kwa ajili ya sensa tu, tumeshamaliza na yeye ameandaa kama la ujirani mwema ili bonanza kwa kushirikiana. Kwa hiyo tutajenga upendo na kufahamiana, kwa sababu tulikuwa tunafahamiana tu viongozi wa juu ni mwenyekiti, katibu wa makata, lakini sasa hivi itapelekea tufahamiane mpaka na viongozi wa chini, ili tujenge ushirikiano na tufanye kazi kwa pamoja ili tuijenge wilaya yetu ya Kinondoni ambayo ina kata zaidi ya 20. Na diwani wetu ni mtu ambaye tukimpelekea jambo anatusikiliza. Hata ili jambo letu ambalo lilikuwa la sensa pia alitupokea na tulishirikiana naye kwa uzuri. Kwa hiyo diwani wetu ni mtu wa kupokea.
Kwa hiyo naomba diwani wetu aangalie pia vitu ambavyo vinafanywa na vijana wenzetu katika kata nyingine ili apate kutusapoti na sisi tufanye kitu kama hilo ili sote tuwe wamoja, Makumbusho iwe wamoja na vijana wenzao ili wote tujenge Kinondoni iliyo bora na imara.